Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kajala bwana, nimekwambia leo anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Leo anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na hapa bwana hapa ameweza kuposti picha zake kama mbili hivi. Yaani Kajala Masanja, jinsi ambavyo watu wanavyozidi kumwambia, oh, Kajala Masanja unakaa sana uchi, sijui unajiachia sana. Kitu ambacho ni tofauti na umri wako. Wanasema umeshakuwa mama mtu mzima bwana. Kukaa kaa uchi inakuwa sio poa na nini, unajua zile. Ushauri wa watu kama huo ni mwingi sana, lakini Kajala Masanja inavyoonekana ni kwamba yeye hajali kabisa kuhusiana na hilo. Yeye hajali kabisa kuhusiana na hilo. Yeye anachokijali ni furaha ya moyo wake. Unaona bwana, ni furaha ya moyo wake. Na hapa bwana Kajala kaposti hizo picha mbili akiwa sijui ndo bikini sijui ndo chupi sielewi. Alafu nakuja na kusema kwamba maisha yangu ni ya furaha zaidi, maisha yangu ni ya furaha zaidi kuliko vile ningeweza kuelezea kwenye umri huu. Nina furaha kwamba nimezaliwa kama mimi, yes, kama mimi na sio mtu mwingine. Nimekomaa vya kutosha na kutambua kwamba mimi bado ni mtoto. Nimekomaa vya kutosha na kutambua kuwa kwamba nimekomaa vya kutosha kutambua kuwa mimi bado mtoto. Anasema najua safari bado ni ndefu, ila Mwenyezi Mungu atanifikisha tena kwa ushindi mkubwa. Asante Mungu wangu, asante wazazi wangu, heri ya kuzaliwa kwa toleo bora la mimi mwenyewe. Anasema kwamba miaka 40 is fine when you look like una miaka 29. Anasema msilete makasiriko in this post. Tafadhali, tafadhalini sana msilete makasiriko yenu kwenye hii post, kwa sababu alijua kabisa lazima waje watakuja na makasiriko ya kutosha. Pia akaja akasema mama mkwe wa kisasa. Pia akaja akasema kwamba leo huna machozi. Pia akaja akasema mbona hujalia leo? Pia akaja akasema kwamba machozi yamekauka, uko na furaha sasa kumuona mama mkwe katika ubora wake. Kwa sababu kwamba huwezi amini na kufurahia. Anasema you deserve happiness. Mwingine pia akaja akasema hicho kitovu ni tatuu ama utando wa boyboy. Pia akaja akasema ingia leba kwanza uzae ndo utaelewa ni nini. Punguza kuropoka ropoka hovyo. Pia akaja akasema wewe naye kwani uoni hiyo ni tatuu? Kwa sababu kwamba huyo amechora tatuu kipenzi. Kwa sababu kwamba nilipigwa na radi, alipigwa na radi. Kwa sababu kwamba leba inaingiaje hapo? Watu wameingia leba miaka 4, mbona hatupo hivyo? Wewe waacha kuropoka, hiyo ni tatuu na sio leba. Usizingue leba bongo bwana. Huyu akaja kwamba usituzingue leba bongo bwana. Kwa sababu kwamba mimi nitajuaje kama aliingia leba kuharisha je? Anasema sio kuzaa. Yeye akaja akasema kwamba sio wote wanatokewa na hiyo mistari. Ila Kajala Masanja ndo hiyo mistari wanasema ni tatuu, lakini sio kweli, ni michirizi ya tumbo labda kama kalikolezea tu ila ili kuipotezea. Anasema kwamba maana hapo sio kama inavyokuaga hivyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba nenda na wewe kaalishe leba na ujue kualisha leba sio kama unavyoalisha nyumbani kwenu. Okay, hapa naona watu wameanza kuchanana. Kwa sababu kwamba huyu ni mama mkwe wa mtu jamani. Mungu nifundishe kutuliza komwe langu mie. Huyu akaja akasema na amesema hataki makasiriko kwenye posti yake. Huyu akaja akasema na utulie haswa, kwa sababu kwamba tena utulie kweli kweli tuli. Anasema timu Kajala Masanja gonga like yako hapa tujuane. Anasema ila mbinguni tutapasikia tu. Mwingine pia akaja akasema now this is too much. Kama unafanya mambo haya naye Paula si atashangaza na picha za uchi. Anasema kwamba unajidhalilisha, mambo haya achia mwanao. Marioo ana view mama mkwe wake aje sasa akiwa hivi jamani. Anasema kwamba you are so shameless. Shame on you. Yakaja akasema pumbavu wewe. Yule mwingine pia akaja akasema kwamba Paula na miaka 21, Majana na miaka 52, tafuta umri wa mama Paula. Anasema hesabu zetu za Kayumba. Pia akaja akasema Paulo mjumlishie miaka 20 ndo umri wa mama yake. Mwingine pia akaja akasema kwamba you are so very beautiful. Anasema kwamba kiukweli huo ndo ukweli. Anasema Tanzania kwa sasa Paula ndo kwamba Kwamba you are so beautiful kwa kweli, kwenye hilo sikatai. Tanzania wewe ni mzuri, lakini sasa wewe ni mama. Kwa sasa Paula ndo avage uchi, sio wewe. Anasema kwamba wewe una wakwe zako wanakuona, sio tatizo, but kwa maadili yetu sisi si sahihi. Ndio maana wanatukuataki. Hata Sepenga hana mtoto ila hajawahi kupiga picha kama hizi ambazo wanazipiga. Yakaja akasema hebu tupishage, pambana na hali yenu bwana. Yakaja akasema ulitaka avae kimisi ndo furahi. Kwa sababu kwamba exactly watu hawataki ukweli, lakini umeenda na kunywa soda vizuri, anakuja kukulipia. Hata hawa wanaomsifia hawakai uchi kama yeye. Salama Jabli akaja akasema happy birthday Miss Kajala. Anasema kwamba heri ya baraka, heri na baraka tele kwa upande wako. Mungu akuweke rafiki yangu. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje? Okay, by the way hapa Salama Jabiri amemalizia kwa kusema kwamba Mungu akuweke rafiki yangu X. Sasa watu wanasema kwamba mbona X? Ni wapenzi nini nyie? Mama mkwe huyu. Yakaja akasema kwamba X zingatiwe, ina kitu atafika mbali. Yakaja akasema hivi, Salama ukiwa nyumbani huwa unaongea kama unavyotangaza pia. Hapa nimesikia sauti yako kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba na mimi nimesikia sauti yake ya jokes. Kwa sababu kwamba X inamaanisha kiss. Watu wanatumia X. Anasema kwamba ni kifupisho cha neno kiss. Anasema kwamba bila kuandika neno lolote zima ni kiss. Anasema kwamba ni X kwa rafiki, familia na wengine. Okay. So ya huyu ameweza kuelewesha. Kwa sababu kwamba kitovu sijakielewa, mbona kama kipanda sana, samahani lakini. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba happy birthday mrembo. Akaja akasema sio 29, unaonekana kama na miaka 18 Kajala. Kwa sababu kwamba unakaa uchi ndio maana mnachanganywa mke wako anaangalia picha hii jamani, hata kama ni uzungu hapana ise.